Uwepo wa mfumo wa anuani za makazi na postikodi una manufaa mengi katika jamii na pia katika uchumi. Kama ilivyo katika nchi ambazo zimeendelea, mifumo ya namna hii imekuwa na tija katika maendeleo. Baadhi ya manufaa hayo ni pamoja na yafuatayo. Kwanza, inaiongezea serikali mapato, na nimefurahi sana tulivyokuwa tunazungumza leo asubuhi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ulizungumza kwamba kila postikodi uliita kwamba ni revenue unit, na hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu tunajua kwamba nani anafanya biashara wapi, hivyo tunaweza kujua kwamba kodi imelipwa kutoka eneo fulani au la. Lakini vile vile inawasaidia hata wananchi wenyewe kuongeza kipato chao, kwa sababu ni rahisi vile vile hata mtu kujitangaza kwamba mimi biashara yangu iko eneo fulani, na hivyo kutoa fursa mbalimbali za kusambaza bidhaa kwa wateja katika maofisi, katika makazi yao, na kurahisisha utoaji wa huduma mbalimbali za kijamii kama vile usajili wa mali, biashara, vizazi na vifo, kuongeza usalama wa wananchi wetu kama nilivyosema hapo awali, katika huduma mbalimbali kama vile huduma za zimamoto, usalama kwa ujumla, huduma za kifedha kama taasisi kama vile benki watahitaji kutumia hizi na kujua kwamba watu wao wako wapi, na vile vile katika kutoa mikopo, lakini vile vile kukusanya mikopo hiyo ambayo imetolewa. Kwa kweli tunaona kwamba mfumo huu una faida kubwa sana, kama ambavyo tulivyo na majina, kila mmoja hapa ana jina. Hivyo basi maeneo nayo yanahitajika kuwa na majina, kuwa na utambuzi.